Unapigaga kelele
There are times you are making noise and no one will hear you.
na hakuna mtu atasikia. Unalia, hakuna atakayekuonea huruma.
You cry, there's no one will pity you.
Unajaribu, hakuna mwenye atakusaidia.
You try your best, no one will be there to help you out.
Lakini kitu cha maana ni kuinua macho yako juu.
But the most important thing is to lift up your eyes.
Hapo ndipo tunapata msaada, tena msaada wa kweli.
That's where you'll get your help. And the help that is true.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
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 Mwanaume Yesu anatoka kwenye bahari.
The man Jesus crosses over from the sea.
Wanashuka.
Then they come down.
Wakati wanashuka,
When they are coming down,
huyu papa yuko kaburini.
this person is still in the tombs.
Tayari mwili umejaa vidonda.
Already the body is sore.
Tayari hali yake ni mbaya.
Already his state is so pathetic.
Kwa sababu mle makaburini hamuna chakula.
Because in the tombs there's no food, and therefore he was weak.
Kwa hiyo alikuwa mdhaifu. Alikuwa amechoka.
He was tired.
Vidonda havina dawa.
And the sores had no medication.
Hali yake ni mbaya.
His state was worse.
Kila mtu amemchoka.
Everyone had gotten tired.
Kila mtu amemkatia tamaa.
Everyone had given up.
Lakini Yesu akaja kwake.
Jesus, he came to him.
Yesu akaja pale pale alipomuona Yesu.
Jesus came. When he looked at Jesus, the Bible says
Biblia inasema ya kuwa huyu mwanaume hakukaa hapo, alikimbilia mbio, akaja kwa Yesu, akasujudu.
this man did not stay there, but he ran and he came to Jesus and he fell down on his knees.
Mchana wa leo, enda kwa Yesu.
This afternoon, run to Jesus.
Kama utaenda na magoti, nenda.
If you run with your
Kama utaenda na hali ya kujivuta, nenda.
if you be pushing yourself, go.
Lakini ili mradi toka mahali walipokuweka.
But better move the place you are put.
Toka.
Get out.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Toka mahali walikuweka.
Get out of that place you are put.
Kama ni babu yako, kama ni jirani, kama ni shangazi yako, toka.
If it is your grandfather, if it is your neighbor, if it is your auntie, get out.
Shida tuko nayo, tunakaa mahali tumewekwa.
The problem we have, we stay there. We sit in the place we are put.
Juu wamekunyima kazi,
Just because there's no job and the job has come to the end, you stay there.
kazi imeisha, unabakilia pale, unalia, kazi imeisha, kazi imeisha, kazi imeisha.
You're crying, oh, there's no job. There's no job. There's no job.
Toka mahali pale.
Get out of that place.
Kama wamekuacha hapa na wamekutoa kwenye kazi, jiangalie, nina mikono mizima, nina akili, nina ufahamu.
If they set you there and they have look at your hands and I'm still okay. I have brain. I have knowledge.
Mahali wameniacha hawatanipata hapa, nitaenda kufanya kingine ambacho kitanisaidia mimi kuendelea.
Where they have put me, they will not get me there again. I will go do something else that will help me. So for me to continue.
Lakini unakaa tu,
But you stay there.